Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei ametangaza kuwa serikali ina mpango wa kurejesha fedha zote zilizoibwa kwa njia za kifisadi nchini na kufichwa katika mataifa ya ughaibuni, ila akiweka wazi mchakato huo utakuwa mrefu. Koskei pia ameahidi kuwa matukio ya ufisadi na kutoheshimu sheria iliyoshuhudiwa ama yaliyoshuhudiwa katika siku za nyuma, ikiwemo wakati wa kuwadhibiti waandamanaji wa upinzani, yatakoma kwa kuwa serikali imeghadhabishwa na idadi kubwa ya ukiukaji wa haki za Wakenya na kuongezeka kwa ufisadi. Koskei alizungumza alipokutana na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu nchini kupokea malalamishi yao.
I had said we are starting a journey afresh. So I want to believe that we need to agree that whatever has been happening to today, we have two-pronged approach. Let us move forward. Let us plan to move forward in a more coherent, clear manner where all what you think needs to be done is incorporated and we move that direction together. These issues of repatriation, issues of money out there, you know how complicated it is. Getting money even from the Chazi Highland is not easy. And there are a lot of activities going around it. Whatever the money that has been, the judgment has been passed that the money must come, would come. And you know what the guideline says, that money will be spent in line with the guidelines that were given.
Na mtazamaji, nitakuwa natamatisha taarifa za mbiu ya KTN jioni ya leo kufikia hapo, na kutakia jioni njema unapoendelea kusherehekea sikukuu ya Mashujaa. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa akiridhia Maulana. Kesho pia ni siku.